Simulia fadhila za Mungu aliye hai. Lengo letu la kuishi ni kusimulia mema ya Mungu katika maisha yetu. Mungu hajakuumba kwa ajali, amekuumba kwa ajili ya purpose yake ambayo alitaka uje ufanye hapa duniani. Mungu hajakuleta hapa mahali kukaa, hajakuleta hapa mahali kuwa tu mwanamume ama kuwa mwanamke ama kuwa msomi ama kuwa mwanasiasa. Kuna special purpose ambayo Mungu amekuumba kwayo, na hiyo kabla ijatendeka, hakuna siku utaondoka hapa mahali. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mrogi, hakuna mizimu, hakuna mapepo ambayo itakuondoa kabla wakati wa Mungu haujafika katika maisha yako. Sijipigie makofi. Mbona umekasirika? Mbona umenuna? Shida nini? Haujakula? Mimi namalizanga hata wiki 2 sijakula. Kwa nini hautaki kuwa na furaha katika nyumba ya Mungu? Hapa hatuko katika sherehe ya matanga. Hapa hatujakuja katika moja kutoa maiti. Hapa tumekuja kushangilia Bwana aliye hai, na tumekuja kusababisha maisha mapya katika maisha ya watu. Hapa tumekuja katika nyumba ya kusalisha. Ukienda mahali wanawake wanasalisha, kuna kelele na kuna kelele na kuna kelele. Unapata nasi anapiga kelele, unapata mama ambaye anasa anapiga kelele, unapata watoto pia unapiga kelele, kwa sababu uzima unaingia hapa duniani. Na hiyo ndio kazi ya kanisa. Tunapounganika vile tumeunganika, lazima tuwe na kelele, lazima tushangilie Bwana, lazima tujue kwamba Yesu ni mkuu kuliko vyote ambavyo tuko navyo. Ndio unaweza kuwa unapitia magumu, hiyo ni kweli, lakini kuna watu ambao walipitia magumu kuliko ile ambayo unapitia. Sasa unapitia magumu, lakini uko na mkono. Kuna mwingine hana mkono, kuna mwingine hana jicho, kuna mwingine amefunjika mbavu, lakini hujafunjika mbavu na umekataa kufurahi. Sikiza mtu wa Mungu, ni fungu letu kufurahi wakati ni mabaya, wakati ni mazuri, wakati tumekula, wakati tumeshiba, wakati tuko na kazi, wakati hatuna kazi, ni fungu letu kufurahi. Sema asante Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Sema asante sana Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa mwema kwangu, ukanijalia kufika siku ya leo. Haijakuwa rahisi, maana magonjwa, homa, malaria, ajali, mikosi ilikuwa inataka nisifike siku ya leo, lakini kwa sababu nimefika siku ya leo, Bwana Yesu, nipe fungu langu, nipe fungu langu leo hii. Siondoke hapa mahali bila kupokea kile ambao nataka nipokee. Sema amen. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha